Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Diamond Platnumz hapa tupo naye na naona kabisa kwa ishara hii nikiashiria tosha, kitu kinakuja, kitu kimeshakamilika na muda sio mrefu anakinukisha. Muda sio mrefu mashabiki zake, mashabiki wa WCB wote kiujumla wategemee kupata ngoma au video moja kutoka kwa Diamond Platnumz kulingana na picha hizi ambazo ameweza kuposti hadi kina Baba Levo akabidi watie neno, kwa sababu ni picha moja ambazo makini, picha safi akiwa na mtoto, akiwa mambo ya beach, vitu kama vile anaendesha mapikipiki. Kwa hiyo tutegemee muda wowote mwamba anakinukisha, tutegemee muda wowote video kutoka kwa Simba au CEO wa WCB, Diamond Platnumz, boss kama bosi. Sasa Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha kama 10 hivi zikimuonyesha akiwa amebeba mtoto, ana drive, anaendesha pikipiki. Anaendesha pikipiki, kijana watu mpambanaji huyu anajituma. Naona mwaka huu Diamond ameamua kuja kitofauti kwa sababu kachia ndevu za mashavuni, kachia ndevu na amekuwa tofauti kabisa, unajua, na amekuwa tofauti na jinsi alivyomzoea watu wengi. Video nyingi hajawahi kuwa na ndevu hivi, lakini this time ameamua kuja na ndevu, kaamua kuziachia ndevu nyingi sana kiukweli. Naona sasa hivi akiamua kuziacha kabisa anakuwa bwana mandevu. Sasa Baba Levo yeye amekuja kuchukua zile picha kutoka kwa Simba, picha ambazo akaposti Diamond Platnumz na kuja kusema kwamba anaitwa Aliwatani Mandevu Platinum, huyu ndo kiboko ya wote. Baba Levo anasema kwamba huyu ndo kiboko ya wote, anaitwa Aliwatani Mandevu Platinum, Simba kiboko ya wote. Kwa hiyo mkawa wa kula watu wote kupata kitu kutoka kwa Simba, kutoka kwa Diamond Platnumz. Huyu anajiita PC Media akasema kwamba chawa mkubwa ulimwenguni, chawa mwenye hadhi ya Kiitaliano, fundi manyumba, B level bar. Wewe ndo chawa unayefaa kushabikia Diamond Platnumz, wengine wote ni machoko tu, wakae pembeni. Kwamba chawa mkubwa ulimwenguni, chawa mwenye hadhi ya Kiitaliano, fundi manyumba, B level bar. Unasema kwamba jini kama jini, huyu ndo Simba tunayemjua sisi. Tunasubiri tu kazi baba, weka kazi sisi tuka view. Weka kazi sisi tuka view. Watu wa YouTube hapo wanakwambia weka kazi baba tuka view. Wanajiandaa, wanasubiri kitu kutoka kwa Diamond Platnumz, Simba kama Simba, awaburudishe mashabiki zake, wanataka kitu kipya. Naamini muda wote anaweza kaachia, kwa sababu unaona mapicha picha kama yakishaanza, muda wote anaweza kaachia ngoma. Lakini watu wengi pia wanauliza Diamond, mbona albamu sasa mwaka umeenda kuisha? Leo tarehe 30, kesho tunamaliza mwezi wa 11 inshallah Mwenyezi Mungu akisaidia. Alafu kinachofuata mwezi wa 12, mwezi wa 12 mara nyingi tarehe 18 atakuwa na show yake, atakuwa na show Gambia. Kwa hiyo sidhani kama anaweza katoa albamu kwa mwaka huu. Unaona Diamond ameamua ku extend time, amesogeza mbele, anaweza katoa hata mwakani. Huenda, lakini anaweza katoa hata mwakani. Ni hivyo, nafikiria tu, ni fikra zangu. Wasa kwamba hivi wale, okay, anasema kwamba da, huyu jamaa huyu ni hatari sana. Picha tu kwanza ni la picha linaanzia la kutisha, picha moja kali, anatishia amani, vijana kule wana paniki kwa picha tu ambayo ameposti Diamond. Wanasema kwamba huyu ndo Simba. Anasema kwamba Reroi Dere, asema Reroi Dera Tanzania. Sijui ni kinini hicho wanatufanya kutuanikia lugha ambayo sisi hatuzifahamu, tupoteza. Wanasema kwamba Baba Levo chawa mkubwa, naona mwamba ameingia kazini. Wanasema kwamba eti mandevu. Hehehe. Wanasema kwamba kakopi picha ya Harmonize na Biliana wakiwa Dubai kwenye pikipiki. Jamani, basi naye atakuwa amekopi kwa Hamisa Mobetto akiwa Dubai kwenye pikipiki kwa sababu alianza, au kakopi kwa Paula wakiwa Dubai kwenye mapikipiki, au kakopi, unajua zile mapikipiki washaendesha sana wasanii wengi wengi sana. Wanasema kwamba Baba Levo kila ndage anawafokea mashabiki wanaomfanya ale na mzungu wa buza. Wanasema kwamba anataka wanasema kwamba fundi majumba, mwamba tunamsubiri kwa hamu sana tu hiyo kazi naielewa sana na mimi nitakuwa ni kali mno. Wanasema kwamba Baba Levo na wewe unamuiga. Wanasema kwamba aliwata ni wa Wanasema kwamba Juma Lokole, Baba Levo na Juma Lokole machawa kubwa, mnapata mhaho. Kwa sababu kila anachokifanya Harmonize anaiga. Kwa sababu Baba Levo acha bangi. Anyway, mimi na entertain sana, lakini Diamond Platnumz alikuwa South Africa kabla ya Harmonize kwenda Dubai. Naomba tuelewane. Diamond alikuwa South Africa kwa sababu hii video kashutia South Africa na picha zake za location zimeanza siku nyingi sana akiwa South Africa. Sasa aliyeanza ni nani? Sema kwamba alianza kuposti yeye yule alikuwa kwenye majangwa, lakini huyu hapa alikuwa location anashoot video yake. Yule alikuwa ameenda kwa ajili ya starehe na si kwenda kushuti. Kwa hiyo mnaposema kwamba anaiga mnakuwa mnakosea, mnamvunjia heshima boss Diamond Platnumz. Mnasema kwamba lazima tu huyu Mondi atakuwa anakuweka. Anasema kwamba da umenishinda tabia aisee mwamba. Wewe tabia zako ni za kipumbafu. Unasema kwamba kweli Konde ni teacher, kaiga mpaka pikipiki. Wanasema kwamba Baba Levo, if you like Diamond weka like hapa. Wanasema kwamba nipe mkono tushindane. Wanasema kwamba jamani, mambo ni moto sana. Mvutangada. Ise. Wanasema kwamba kwa hiyo unataka kuniambia kwamba huyu mwamba anaiga mandevu kaumpe soja. Wanasema kwamba teja huyo big chawa. Wanasema wewe kila ndage kila kukicha unaposti wanaume wenzio, jiposti mposti hata ndugu zako basi tuwaone. Wanasema kwamba sio Aluwata ni mzee, kirekebisha hapo. Wanasema kwamba Lion. Wanasema kwamba hizo pigo mbona za Chris Brown jamani kabisa. Chawa, unaonaje bosi wako kuiga wazungu? Ofisha Baba Levo ogopa. Wanasema kwamba bosi wetu Kongo iko namba 1, tunamkubali sana Simba. Wanasema kwamba Big Platnumz hujawahi kuposti akiwa masjidi. Wanasema kwamba bosi wa mziki Tanzania kaposti kitu kikali sana, watu wote wanapata mhaho. Wanasema kwamba Simba wewe ni moto. Wanasema kwamba njoo WhatsApp nikupe mambo. Wanasema kwamba Diamond sasa hivi ana mandevu kikubwa zaidi mamae. Anazidi kuwanyosha tu. Wanasema kwamba bado zingine hujaposti, wewe ni chawa au maskini. Unasema kwamba pambania kombe kaka. Jamaa anaupiga mwingi sana ise. Wameanza kumuita mandevu akihawa chawa ise, ndio wanaanza kutupanda kichwani. Umeanza kumuita mandevu sio? Lakini kwani mandevu kuna tatizo gani? Mandevu kuna tatizo gani mtu kumuita mandevu? Sikajiachia ndevu hapo ndio maana akamuita mandevu. Angekuwa hajaachia ndevu asingeitwa mandevu. Kwa hiyo huyo ni Simba kama Simba. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comment za watu kutoka kwa Baba Levo baada ya kumposti Simba akiandaa kuja kuwaletea kitu kipya mashabiki zake wote wa WCB na wengine wote all over, wanasema kwamba all over the world, duniani kote ambao wanamshabikia Mondi, mjiandae kuweza kupata kitu kutoka kwa Mondi muda wote. Unaona maoni gani? Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndo mara ya kwanza kutembelea chaneli hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jack bless.